Baada ya uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuidhinisha chama cha Jubilee kama chama kinachotambulika katika bunge la kitaifa, mrengo wa Jubilee unaoongozwa na Jeremiah Kioni wakishikilia kuwa wao ndio viongozi halisi wa Jubilee.
There is a day that that committee, they call themselves IDRC, they took the whole of Gracia Hotel for a whole week na ikazingirwa na mapolisi ili waweze kupitisha mambo ya kusema ya kwamba wamefukuza Murathe Kioni party leader kwa chama.
Kioni akimtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuheshimu uhuru wa vyama na kufuata sheria anapotoa uamuzi wake kuhusu masuala kadha wa kadha.
Papa wa Roma, he must become more decent and tidier than he is doing. He is going to go down as the worst speaker we have had since 1963. He is the one auctioning multi-party democracy in this country on a very dirty altar. He started by taking away the majority position from Azimio.
The only person who can communicate to the speaker about changes, even of a PG meeting, is the SG. The speaker cannot appoint officials for us.
Viongozi hao aidha wakishikilia kuwa chama cha Jubilee kiko chini ya muungano wa Azimio la Umoja, kwani chama hicho hakijajiondoa kama wanavyodai mrengo unaoongozwa na Sabina Chege, wakimkosoa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa uteuzi wa Sabina Chege kama kiranja wa chama cha Jubilee.
The Azimio coalition, of which Jubilee is a member, and Jubilee has never left Azimio officially. There are ways you get out of the coalition. You don't write love letters to the speaker or whoever. There is a mechanism. And it is the Secretary General and the NEC or the Governing Council. The same way we signed into Azimio is the same way we will get out of Azimio if ever we want to get out.
It's important that we remember the issue of fidelity to political parties is part of what is undergoing, is part of what is the agenda of the National Dialogue Committee.
Viongozi hao walizungumza katika hafla ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mungu awabariki, Mungu awalinde.